Mbenga Moni.
Nyasaye nayanza. Asante sana Chief. Likanisa, kanisa ya PAG, Overseer David Mukhwana akisimamia hii kikao, nende familia ya Aseka Lihanda, Mama Margaret na vijana kwa wasichana ambao ni familia. Mmoja wao mimi nilimfundisha Moi Girls Vokoli, kwa hivyo ni familia ambao najua sana. Nende abacheni n'abalina n'abandu ba Tiriki, mulembe. Mulembe khandi. Nise Omboko Milemba, Menga Moni. Nyasaye nayanza. Mulambola, mulambola Menga Moni. Nyasaye 2027. Simbetsa na mang'ana mengi tawe. Kanisa, nimeingia hapa kwa kufariji na kusema pole kwa familia ya Lihanda Aseka. Lihanda Aseka nilimjua hapo awali kama ako Bukulunya na shule zingine za hapa na pia kule Chavavo, lakini tuliweza kushirikiana sana wakati alipoingia shule ya Moi Girls Vokoli nikiwa mwalimu pale. Na pamoja na Aseka na wale nimeona hapa, tuliweza kufanya kazi kwa hiyo miaka yote, na hata tukaanzisha chama cha KUPPET tukiwa Moi Girls Vokoli. Hii chama unaona kubwa kilianzia hapa Moi Girls Vokoli, Aseka akiwa mmoja wa wale wa kwanza kupiga kura kwa niaba ya KUPPET kuanza. Na nimeona baadhi yao hapa, kama wewe ni mwalimu ulistaafu, ama ulifundisha na Aseka, kama naona Mama Sliza yule ametoka mbali sana na hiyo group, msimame jameni, mpunge mkono. Walimu mko hapa, wale wako retired na wale wa baya singira iki wale mwingi, simama, simama, simama. Tena leader ya walimu, asante sana. Hawa ni baadhi ambao walikuweza kuwa na Aseka Miradi wakati tulikuwa tunafundisha. Kwa hivyo pole kwa familia kwa kupoteza baba. Mungu awarudie kanisa na utawala ili muishi vizuri, watoto muweze kulinda mama, na sisi tunawachia Mungu. Jambo la pili ni kwamba kweli vile chief amesema, tuko pia na matanga pale, na ndio sababu tutakimbia pale kidogo tukipata nafasi. Lakini jambo ningeongea kuhusu education. Mimi nilianzisha chama cha KUPPET, na mimi naona wale walimu wetu wanastaafu wanaumia sana kupata pensions. Huenda tunapoenda mbele itabidi tutengeneze chama kingine cha wale walimu staafu, sababu pension inachukua muda mrefu. Shibira, naona uko hapo, na inafanya walimu wastaafu kwa njia nzuri, lakini kama chama tutaendelea kusukuma mambo ya walimu wetu ambao wamestaafu. Jambo la pili, chief amesema hapa, alola abana bingira musukulu ya balanga Gamluguywa dawe. Siabo ndio? Na mimi nataka kuambia wazazi, tupeleke watoto Gamluguywa na shule zingine. Na mimi kama chairman wa mambo ya elimu katika chama, nimeambia serikali, PS, na bado namwambia awachilie, alekha bana batsie musukulu, na headmaster aweze kuadmit wale watoto. Njia ile ilikuwa ya kitambo, sio lazima tuende kwa mtandao, alafu baadaye tutahesabu na tunaingiza kwa mtandao. Umaye sikilanga bana balatsia musukulu, chief, ni kwamba wanapoenda pale, principal anaambiwa, "Tuma hiyo maneno Nairobi," ndio tena waingize kwa mtandao Nairobi, tena majibu irudi. Nomanya bana basoma tsa muno khurula khale makata fwesi khusakhuye. Nomundu wenjisia omwana musukulu yalingi headmaster. So ministry iallow, iwachilie headmaster wachukue watoto, alafu tutaweka kwa system baadaye. Omwama Lulu, sindomere bulayi? Ibe wali educationist, I'm aware of you. Wali AO wefwe, we have a lot of respect for you. In that way, abana balatsia musukulu, khwenya abana bosi batsie basome. Sitaenda sana, leo ni siku ya Bwana Aseka. Mimi nitawachia hapo kwa saa hizi, na niseme pole, lakini Omboko Milemba, Menga Moni. Nyasaye nakhola sina? 2020, gavana wetu wa kwanza alikuwa ni mhubiri na tena rafiki yangu. Gavana wa pili amekuwa ni daktari. Watatu akiwa mwalimu, makosa iko wapi? Nyasaye abe nenywe.
Ndekhele sadaka yanje khu mama ya 10,000. Thank you and God bless.
Asante sana.